They are going to west, they are going to right, to east,
Wanaenda mashariki, magharibi, kushoto.
to left. Others are moving from one country to the another, to the other,
Wengine wanahama kutoka nchi moja kwenda nyingine wakitafuta mafanikio, lakini wanatoka patupu.
looking for success. But they come out empty. But we learn from the word of God.
Lakini tukajifunza kutoka kwenye neno la Mungu, mafanikio yanatoka kwa Mungu,
Success comes from God. And that's why we have to come back to Him
na ndio maana lazima turudi kwake
and learn the kingdom keys for success.
na tujifunze zile funguo za kifalme kwa ajili ya mafanikio.
We learn that in every kingdom there are policies and statutes that govern that kingdom.
Tulijifunza kwamba katika kila ufalme kuna sera ambazo zinaongoza ufalme huo.
Even in our kingdom, in the kingdom of God, there are policies that govern this kingdom.
Hata katika ufalme wetu, ufalme wa Mungu, kuna sera ambazo zinaongoza ufalme huo.
Because formerly we were in the kingdom of darkness.
Kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye ufalme wa giza,
Formerly we were in the kingdom of darkness.
hapo awali tulikuwa katika ufalme wa giza,
But Jesus translated us in the kingdom of light.
lakini Yesu akatuhamisha, akatuleta katika ufalme wa nuru.
So we are supposed to live as the people of kingdom of light.
Hivyo inatupasa kuishi kama watu wa ufalme wa nuru.
Many people are in the kingdom of light,
Watu wengi wako katika ufalme wa nuru,
but they are living as servants,
lakini wanaishi kama watumwa, kama ombaomba,
as beggars, because they don't know the kingdom keys for success.
kwa sababu hawazijui funguo za ufalme kwa ajili ya mafanikio.
So, to be brief, we learn the first key is to know who you are,
Na kwa kifupi tulijifunza funguo ya kwanza ni kujua wewe ni nani,
to know who you are in Christ, to know your position.
kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, kujua nafasi yako
As a citizen of Tanzania, if you don't know your rights,
kama raia wa Tanzania. Kama hujui haki zako utateseka.
you will struggle. Likewise, in the kingdom of God.
Hivyo hivyo pia katika ufalme wa Mungu.
The second key was transform mindset.
Na funguo ya pili ilikuwa ni mtazamo uliobadilishwa.
We learned that we are not to be conformed to the pattern of this world.
Tulijifunza kwamba hatupaswi kuenenda na namna ya ulimwengu huu.
We should be transform our mind to think like what God thinks about us.
Lazima tubadilishwe akili zetu ili kufikiri kama ambavyo Mungu anafikiri kuhusu sisi.
Yes, we learned that in this kingdom,
Tulijifunza kwamba katika ufalme huu,
when the world is saying there is casting down,
wakati ulimwengu unasema kuna kuanguka,
we, people from the kingdom of light,
sisi watu kutoka katika ufalme wa nuru tutasema kuna kuinuliwa juu.
we shall say there is lifting up. When the world speak life, death,
Wakati ulimwengu unazungumza mauti, sisi tunazungumza uzima katika jina la Yesu.
we speak life in the name of Jesus. And third key
Na funguo ya tatu
was preparation.
ilikuwa ni maandalizi.
Hallelujah.
Haleluya!
You need preparation. Everything need preparation.
Unahitaji maandalizi na kila kitu kinahitaji maandalizi.
Hallelujah.
Haleluya!
Today, without wasting much time,
Na leo pasipo kupoteza muda zaidi,
we have a wonderful man of God in our midst.
tuko na mtu mzuri wa Mungu katikati yetu,
He is our lecturer
ni mkufunzi wetu
at Global University,
katika chuo cha Global,
the biggest international university in the world.
chuo kikubwa kabisa cha kimataifa dunia nzima.
Yeah, if you want to study the theology, the best university,
Na kama unataka kujifunza kuhusu theolojia kutoka kwenye chuo bora
globally recognized.
ambacho kinatambulika dunia nzima,
He is one of our best teacher, lecturer.
yeye ni mmojawapo ya wahadhiri wetu bora,
Yes, and his name is Reverend Isaac Edward Chalo.
na jina lake ni Mchungaji Edward Chalo.
Isaac, doctor, doctor in the making.
Sorry. Daktari akiwa katika mchakato wa kuwa daktari.
PhD, yeah. Reverend Isaac Chalo, he is a husband to one wife,
Mchungaji Isaac Chalo ni mume wa mke mmoja,
and her wife is a woman.
Na mkewe ni mwanamke.
Hallelujah. That's very important.
Haleluya. Hiyo ni muhimu sana.
And he's the father.
Na ni baba.
And a few days ago, she texted me a message.
Na siku chache zilizopita alinitumia ujumbe mfupi.
Her daughter
Mabinti yake
scored 1.7 in Form 4.
alipata division 1.7.
Amepata upendo.
Amepata.
Yes, the current result of Form 4.
Ni hivi karibuni amepata division 1.7.
Yes. Yes. He's a pastor,
Yeye ni mchungaji,
but also he's a marriage and pre-marriage counselor.
lakini pia ni mshauri nasihi wa watu ambao wako kwenye ndoa tayari na ambao bado hawajaingia kwenye ndoa.
He's author of many books.
Ni mwandishi wa vitabu vingi.
He has been teaching theology for more than 20 years.
Amekuwa akifundisha theolojia kwa zaidi ya miaka 20.
He's a great Bible teacher.
Ni mwalimu mkuu sana wa Biblia.
So now,
Na sasa
please help me
tafadhali nisaidie
with great honor to welcome Reverend Dr.
kwa heshima kuu kumkaribisha
Isaac Challo
Mchungaji Dr. Isaac Challo.
as he's going to minister the fifth key to us. Amen. Karibu. Amen. And because he is loaded,
Kwa sababu amejaa vitu vingi,
he is going to use one language.
atatumia lugha moja.
Yes. You are welcome, Pastor.
Amen.
Amen. Amen. Good morning. Good morning. I said good morning. I greet you all in the most beautiful name of the Lord Jesus Christ, the name above all names, the mighty name, the great name, the name that hath redeemed us. It's so good to be here this morning. I count it a privilege to be standing before the saints, people that have been redeemed by the blood of the Lord Jesus Christ. And I would like to extend my gratitude to the pastors who are my students at the Bible College to have extended the invitation for me to come and be part of this great move that the Lord is doing. So I'm so honored to be here. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Much has been said about me, and without wasting time, I would like us to just continue with the Word of God. Like Pastora Rufus said, I'll be speaking through Swahili because of the time factor, and I have so many things that I need to share within just 60 minutes. You know, this issue of translation, interpreting, it will take much time. So I said that I either use English or Swahili. So we discussed that we better go with our mother tongue language. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja wa nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa kama nilivyotangulia kusema. Mengi yamekwisha kusemwa hapa. Mimi niko hapa kama babu yenu pia, kwa sababu wachungaji wenu kiroho ni watoto wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo babu anaongea, babu kijana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza kufundisha chuo cha Biblia nikiwa kijana kabisa, sijaoa. Kwa hiyo kihuduma nimekulia katika ufundishaji. 20 years I've been teaching. Sasa ukiniona ukasema miaka 20 unafundisha, una miaka mingapi na ulianza kufundisha ukiwa na miaka mingapi? Hiyo sisemi. Ufunguo wa tano wa mafanikio, the fifth key to success, as I have prayed, kama ambavyo nimemuomba Mungu siku ya leo nimemuomba Mungu tuweze au kuangalia ufunguo wa tano. Nafikiri ni watano ni wanne? Wanne? Watano. Okay, asante sana. Ufunguo wa tano mafanikio kwa kanuni za kimungu. Tumeitwa tufanikiwe, na kama ambavyo kanisa linafundisha, linaelekeza kwamba huwa kuna kanuni. Sasa kanuni ya tano ambayo ninaiongea leo ni kanuni Ya kupandisha viwango vya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kanuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafanya zile zote ambazo tumekwisha kujifunza, hii ya leo ni kanuni ya kumpenda Mungu. Kama tunataka tufanikiwe, kama tunataka tutoke, kama tunataka tutoboe, ni lazima tumpende Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu sana. Andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 20, sura ya 12 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Ni maandiko ambayo Yesu Kristo aliyasema akiongea kanuni ya msingi ambayo tufaa siku ya leo. Marko chapter 12 mstari wa 28 na hadi ule wa 30 ni maneno ya Yesu Kristo ambayo yatatuongoza ile kanuni ya tano ya leo. 12 mstari wa 28, maneno ya Mungu yanasema, na mojawapo wa waandishi akatoka akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mstari wa 29, wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizo. Na yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umenena vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo kuwepo mahali hapa kujifunza kanuni kadhaa za mafanikio katika ufalme. Na asubuhi ya leo Bwana, tunaingia katika kanuni ya tano ambayo ni kanuni ya kukupenda wewe. Tunajikabidhi Bwana chini ya maongozi ya Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, endelea sasa kutuhudumia katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba nikishukuru na wote tuseme amen. Katika haya maandiko ambayo tumeiangalia ni maandiko ambayo Yesu Kristo alikuwa anajibu hoja za washindani wake, hoja za watu ambao walikuwa hawana nia njema na yeye, walikuwa wanamtega ili aweze kukosea. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ujio wa Yesu, wakati Yesu anakuja na kuanza huduma yake, watu wengi hasa viongozi wa dini hawakumfurahia kwa sababu alikuja kufanya umaarufu wao ukapotea. Alikuwa anafanya vitu ambavyo viongozi wa dini walikuwa hawawezi kufanya. Kwa hiyo akawa anakuwa maarufu. Kwa hiyo viongozi wa dini wakamchukia, hawakumpenda. Na namna gani ambavyo wanaweza kushughulika naye, wakawa wanatafuta namna ya kumfitinisha na watu ili waweze kumpoteza. Lakini Yesu alikuwa na mission, alikuwa na kusudi ambalo alikuwa amelileta. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo walikuwa wanamfuata kwa lengo la kumuuliza maswali ya kumtega. Kwa hiyo katika maandiko haya walikuwa wametoka wanamuuliza maswali ambayo lengo lake lilikuwa ni kumtega na kumpatanisha na watu. Na ukiangalia vizuri sana utakuta kabla ya hapa swali walikuwa wamemuulizia lilikuwa ni swali linalohusu utoaji wa kodi. Wakamwambia, je, ni halali kwetu sisi kutoa kodi, kulipa kodi kwa Kaisari? Lile halikuwa swali zuri, lilikuwa ni swali la kimtego ambalo lilikuwa linamfitinisha Yesu na raia au Yesu na utawala. Kwa hiyo kama angesema sio halali, wangeweza pia kwenda kwenye ufalme kwenda kusema kwamba yupo jamaa ameinuka anawaambia raia wasitoe kodi. Kwa hiyo ulikuwa ni mtego. Lakini pia kama angesema ni halali, wangeenda kwa raia wakasema kwamba huyo jamaa hafai, maana anazidi kusinikiza tuweze kulipa nini kodi. Kwa hiyo halikuwa swali zuri, lilikuwa ni swali ambalo linataka kumuondoa Yesu katika ile nafasi yake. Yesu akijua hiyo akawauliza, nipeni ile dinari niione. Akauliza, hii ina picha ya nani? Wakamwambia Kaisari. Akasema, mpeni Kaisari yaliyo yake na mpeni Mungu yaliyo yake. Kwa hiyo hakuwa Amefitinisha wala hakuwa amevuruga chochote, akabaki pale. Sasa baada ya hapo hawakuwa wamechoka, akaja mtu mwingine ambaye yeye alikuwa ni mtaalamu. Biblia inasema akaja mwandishi, akaja msomi, akaja skola, naye akaja na mitego yake ile ile, kwa sababu wale wa kwanza wameshindwa. Akaja mtu mwingine ambaye alikuwa bora zaidi, naye akaja akamgonga Yesu swali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye akaja kwa sababu alikuwa ni mwanasheria, akaja kwenye mambo ya sheria akasema, mwalimu, ni amri gani iliyo kuu? Naye pia pale alikuwa na lengo tu la kuhakikisha kwamba Yesu anajigonga gonga ili asiweze kufanya kile kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia. Yesu akamjibu lile swali, lakini huyu kabla hajaja naye akasema kwamba, akagundua kwamba alikuwa ameshawajibu vyema, akaona na yeye ajaribu, akampa swali Yesu, ni amri gani iliyo kuu kuliko amri zote? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naye pia lengo lake alikuwa zuri. Yesu akamjibu swali lile kwa kunukuu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10, maneno ambayo Musa alikuwa ameambiwa na Mungu kuwafundisha wana wa Israeli kwa habari ya kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaanza kunukuu maandiko. Yesu alikuwa na maandiko, alikuwa na neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata changamoto zilizokuwa zinajitokeza, Yesu alikuwa anazikabili kwa neno la Mungu. Kwa hiyo cha kwanza tunachoanza kujifunza hapa, hata katika mafanikio ya kimungu ni lazima tuwe tumejaa neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu linatuongoza katika maisha yetu ya kila siku, na neno la Mungu lina dira kwa ajili ya jambo lolote lile katika maisha yetu. Hakuna kitu ambacho tunapitia katika maisha ambacho neno la Mungu halija address. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka masuala ya uchumi, neno la Mungu limeaddress. Mahusiano, neno la Mungu limeaddress. Ujasiriamali, neno la Mungu limeaddress. Kwenda mbinguni, neno la Mungu limeaddress. Sijui kulea watoto, neno la Mungu limeaddress. Kuhusu ajira, neno. Hakuna kitu ambacho neno halija address. Kwa hiyo tukitaka pia tufanikiwe, ni lazima tuwe ni watu wa neno la Mungu. Kama ambavyo Yesu amekutana na changamoto ya mitego pale, yeye hakutaka kutumia mbinu zozote zile. Alienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 akanukuu neno ambalo lilimfanya yule kijana akawa ametulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Likawa limemtuliza. Lakini hiki kitu ambacho Yesu alisema, alitoa kanuni ambayo tunaisema ni universal principle of truth. Ni kanuni ya kudumu ya majira yote, ni kanuni ya kudumu ya vizazi vyote, kuanzia nyakati za Yesu hadi nyakati zetu na vizazi vijavyo. Hii ni kanuni ambayo Yesu aliitoa, ambayo na sisi pia inaweza kutusaidia katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema amri iliyo kubwa kuliko amri zote ziko mbili. Ya kwanza ni ya kumpenda Mungu, akasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Akasema hii amri ukishaweza kuiishi, mambo yako yatakuwa salama, kama ambavyo nitaenda kuelezea na kufafanua hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alifundisha na ambacho anatukumbusha na ambacho kinaendana na hizi kanuni tunazojifunza ni kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumpenda Mungu, amesema kumpenda Mungu katika maeneo makubwa manne: kwa akili, kwa moyo, kwa nguvu na kwa roho. Kumpenda Mungu. Baada ya hapo unakuwa umemaliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaingia kwenye habari ya kumpenda Mungu, niongee tu neno kupenda, ili baada ya hapo tulihamishe tulipeleke kwenye kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpenda Mungu ni vipi? Lakini kumpenda mtu au kupenda kitu ni namna gani? Ili tuweze sasa kutransfer. Anaposema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kumpenda Mungu kwa moyo ni kupi? Lakini kupenda ni nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumuuliza jirani yako eti kupenda ni nini? Sasa ngoja nikwambie, kupenda ni ile hali ya hisia za ndani za kuonyesha kufurahia jambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu unachokipenda kinaendana na furaha. When you love something or you love somebody, yani lazima furaha itaendana na kile kitu au na yule mtu ambaye una hisia naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kufurahia tu, ni pamoja na kuthamini Na kukubali hicho kitu. Kwa hiyo tunaposema kwamba fulani anapenda kitu fulani, ina maana anakifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ina maana pia anakithamini. Lakini pia ina maana ya kwamba anakikubali hicho kitu. Kama ni mtu, ina maana anamkubali. Kwa hiyo mtu anaposema anapenda kitu fulani, chakula fulani, mtu fulani, kuna mambo hayo manne. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo una hali ya kufurahia. Unafurahia. Ndio maana hata chakula unachokipenda kwanza unakifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani chakula unachokipenda unakifurahia. Mtu unayempenda unamfurahia. Ngoja niwape story moja, muda unaruhusu. Unajua mimi nimekulia katika mazingira ya kijijini. Nimetoka katika familia, baba yangu alikuwa ni mchungaji, wale wachungaji wa Kipentekoste wale wa kwanza kabisa wa miaka ya 60, ile ambayo mnakaa kanisani, yani kanisa liko hapa alafu nyumba ya mchungaji iko pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hako ndio mazingira ambayo nilikulia mimi hayo. Ni mazingira ambayo yani mchungaji sio kwamba anatoa sadaka, yeye mwenyewe amejitoa sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yani totally committed to the kingdom matters. Ndio nimezaliwa na kulia hayo. Na kule vijijini unakuta ikifika siku ya ibada watu wanatoka nyumbani, yani wanahamia kanisani, na bajeti yao siku yoyote ni kwa mchungaji. Watakula hapo, watakunywa hapo, wataoga hapo, alafu wanarudi nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ulaji haukuwa ulaji kama ule ambao tunaweza kuwa tunakula sasa hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo tulikuwa tunaviona occasionally, yani kwa muda fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama wali, wali ulikuwa ni chakula ambacho hakiliwi mara kwa mara, kinaliwa kwa muda fulani, labda baada inapita kama miezi mitatu hivi. Kwa siku kinapokuja kupikwa, yani unafurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yani unakuwa a different, very different person. Yani umechangamka. Watoto wangu nilikuwa nikiwaambia haya mambo hawaelewi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu kupenda. Sasa kile chakula sisi tulikuwa tunakipenda, au mimi nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo siku kinapikwa, yani unaona nimebadilika, nina furaha, nimechangamka, ninakuwa na adabu, yani uko vizuri, maana kitu unachokifurahia. Yani mama hata hajakuita unasema mama umeniita, yani hivyo yani. Na unajua hapa ukikosea kidogo unaweza ukaambiwa hautakula jioni. Kwa hiyo uko very careful. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaenda kwa adabu, maana unajua hapa unaweza ukapewa adhabu. Na hii ngoma hii ni mpaka miezi mitatu ijayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaonyesha ni mtu akikuona anasema huyu mtu leo ana furaha. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kipo pale ninakipenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata uso wangu unaonyesha furaha kwamba kuna kitu. Kwa hiyo mtu yeyote akiniona anasema this guy today is very happy. We don't know what has taken place but his face, yani uso wake una reflect, unataswirisha kwamba ana furaha siku ya leo. Kwa hiyo upendo huwa unaendana pamoja na kufurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile hata kwa mtu unayempenda unamfurahia uwepo wake, unakuta unajisikia vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa watu wanapokuwa katika ile hatua ya kwanza ya uchumba, unamchumba, yani unafurahia, unatamani kumuona. Kwa mfano kama kwenye ibada hii, kama kuna mtu anamchumba alafu hajafika, yani unaona kama ile ibada haijakamilika. Unaona kwamba something has not, hakijawa fulfilled. Utakuwa unageuka jamani, unamfurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafurahia uwepo wake, unaona kwamba unakuwa umekamilisha. Kwa nini? Upendo unakufurahia, unakujali kitu unachokipenda unakijali. Kwa mfano vile nilivyokuwa nakwambia kwa habari ya wali, ulikuwa wale ukipikwa ule, yani hata ukibaki unatunza, maana unajali kitu unachokipenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ugali kiporo kikibaki, wala utatamani, jamani wapeni kuku au si Lakini wali mnatunza, maana unaujali, unaupenda, unaujali, utatunzwa hata kesho utaenda kuutumia. Kwa nini unapenda? Kwenye kupenda pia kuna kufurahia, lakini kuna nini jamani? Kuna kujali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo unakukubali, unakubali kile kitu. Wapenzi wa mpira mnafahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. The same applies, principle ni ile ile. Unapoipenda timu unaifurahia, unaijali, unaikubali, hata ikifungwa goli ngapi unasema hii ni timu yetu, unaifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna AFCON inaendelea sasa hivi, utakuta ukiangalia timu zinapokuwa zimefungwa watu wanalia, yani kinachomliza ni nini? Machozi yanamtoka, unakuta anahangaika. Wakati mwingine goli halijafungwa unakuta yeye mwenyewe kwenye kona anafunga namna hii, yani hivyo, yani anatoa machozi, yani anafurahia, anaijali, anahisia, anakubali ile timu hata ikiweje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali penye upendo pana kufurahia, pana kujali, pana kubali. Mtu kama unampenda, hata kama watu wengine hawamwelewi, wewe utasema huyu mimi ninamwelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakwambia madhaifu yake, unasema hapana. Watasema ana pengo, unasema hapana, ule ni mwanya mkubwa. Vile vile alivyo. Ndio maana unakuta hata katika mahusiano mnaweza msimwelewe mtu kwa nini anampenda mtu fulani. Mtatoa kasoro, mtaelezea vile mnapoweza, lakini yeye amemkubali vile vile alivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamfurahia vile vile alivyo, na anajali, anamkubali. Lakini pia kwenye upendo pia huwa kuna huduma. Mimi ni mwalimu wa ndoa, mahusiano, pre-marriage counselor na marriage counselor pia. Moja ya vitu ambavyo tunakutana navyo katika counseling session zetu, watu wanapokuwa wamekuja labda wamehitilafiana, labda kesi ni ile ya kusema kwamba fulani hanipendi. Sasa what are indicators? Indicators za kwamba hakupendi ni zipi? Anataja mambo haya ambayo nimekuambia. Anasema huyu mtu sasa hivi upendo umepungua. Umejuaje? Hana muda na mimi. La pili, hanihudumii. La tatu, hanifurahii. Nikitokea wakati mwingine anakunja sura. Wakati zamani nilikuwa nikitokea anakemewa meno yote 32. Sasa hivi nikitokea ananuna, anitokea yani anaanza kujishughulisha na kitu kingine, anasema upendo umepungua. Kwa hiyo kuna indicators za upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile furaha imepungua, kule kujali hakupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile hali ya kuhudumia pia inakuwa haipo. Kwa hiyo mahali penye upendo pana viashiria vya nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi vitu vinaonekana kupitia moyo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo. Yaani lazima kuwe na hisia, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, za kufurahia, za kukubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, za kujali. Kumpenda Mungu kwa moyo ni kuonyesha hisia za kumfurahia, za kumkubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini za kumtumikia. Kwa mahali penye upendo pana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukimpenda mtu au ukipenda kitu utakifurahia, utakitambulisha, hutaona aibu, utakuwa na mtazamo chanya juu ya kile kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu waseme kitu cha namna gani. Sasa Mungu alipokuwa anaongea au Yesu alipokuwa anaongea haya maneno, anasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, alikuwa anamaanisha watu wake, mimi na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na hisia za kumfurahia Mungu na vitu vyake, mipango yake, makusudi yake, vitu vinavyohusu ufalme. Yaani kumpenda Mungu ni kuonyesha hisia, changamko lile la nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Onesha furaha kwa ajili ya mambo ya Mungu. Na katika eneo hili la kumpenda Mungu kwa moyo, napenda nitoe mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alimpenda Mungu kwa moyo. Ninaongea habari ya kumpenda Mungu kwa moyo. Nitaongea kwa habari ya kumpenda Mungu kwa akili. Nitaongea kwa habari ya kumpenda Mungu kwa nguvu. Lakini katika kipengele cha kumpenda Mungu kwa moyo, Daudi alionyesha kwa viwango vikubwa sana hisia zake za kumfurahia Mungu, hisia zake za kumkubali Mungu, hisia zake za kujali vitu vya Mungu. Kwa hiyo kwenye swala la kumpenda Mungu, Daudi ana qualify, alifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alifurahia mambo ya Mungu. Na unaposoma Zaburi za Daudi za kuonyesha ya kwamba ana mapenzi na Mungu, zile sentensi anazotumia utaona kabisa huyu jamaa alikuwa anampenda Mungu kwa moyo. Hebu soma kwa mfano Zaburi ile ya 42 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anaongea maneno ambayo kabisa unaona this guy had a deep love for his God. Zaburi ile ya 42 anasema hivi, anasemaje pale? Nafsi yangu, pamoja nisaidie kusoma ile Zaburi 42 mstari wa kwanza. Kama ayala. Asante sana.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, Ee Mungu.
Shauku yangu ina moyo wangu, nafsi yangu inakuonea shauku. Yaani zile kauli zake tu zinaonyesha kwamba huyu mtu ana mapenzi na Mungu. Nafsi yangu inakuonea shauku. Kama ayala atamanivyo maji ya kunywa, ndivyo na mimi ninakutamani, e Bwana. Ana express furaha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hilo tu, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Yaani yeye katika vitu alivyokuwa anavitaka kwa Bwana, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana ni kukaa hekaluni mwake, nikitafakari ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake. Yaani anaonyesha jinsi ambavyo anamfurahia Mungu, ana express outwardly. Yaani unaweza ukaona kabisa ya kwamba huyu ana kitu ambacho unakisoma hata katika uso wake kwa habari ya kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia pia Daudi jinsi alivyokuwa anaelezea, ukisoma ile Zaburi ya 18 mstari wa kwanza, anaongea kabisa, anasema e Bwana Mungu wangu, e Bwana Mungu nguvu zangu, ninakupenda sana. Sasa ninakupenda sana. Anaeleza, ana express jinsi anavyompenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anapenda vitu vya Mungu. Daudi wakati sanduku la agano likiwa limeshachukuliwa kwenda kule Ufilisti, lilipokuwa linarudishwa, Daudi anaonyesha jinsi alivyokuwa anampenda Mungu kwa moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hisia zake ziko wazi. Sanduku linapoletwa, Biblia inasema walipokuwa wakipiga hatua sita, wale waliokuwa wamebeba sanduku, yaani mahali walipo wakipiga hatua sita, wamebeba sanduku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wakifika hatua ya sita, Daudi anaamuru ya kwamba achinjwe ng'ombe, vichinjwe vinono kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo amewaletea tena sanduku la agano, maana sanduku la agano linaonyesha uwepo wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo Mungu yupo kuna mafanikio, kuna mpenyo, kuna majibu, kuna vitu vingi. Kwa hiyo Daudi anavyompenda Mungu, ile sanduku linapokuja, yani anaonyesha hisia zake za kufurahia lile sanduku linapokuja. Biblia inasema ilifika mahali ambapo hata alicheza katika namna ambayo hata mke wake hakufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona sanduku linakuja, mfalme, yeye hakujali kwamba yeye ni mfalme, hakujali kwamba ana baraza la mawaziri, hakujali ya kwamba ana sijui mkuu wa majeshi. Anachoona ni sanduku la Bwana, huyu Mungu aliyeniumba, huyu Mungu ambaye katika yeye ninakwenda ninaishi, huyu ambaye anasababisha mimi niwepo. Uwepo wake unapokuja, akaona lazima nifurahie, maana ninampenda sana, lazima nionyeshe ya kwamba ninamkubali. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi ilifika mahali akaanza kucheza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale mavazi ya kifalme jinsi unavyokuwa unajua, akawa amejisahau. Yaani mbele za Bwana Daudi anavyompenda Mungu akasahau ya kwamba yeye ni mfalme, akasahau ya kwamba kuna watu ambao huwa wanasubiri aseme vitu ili waweze kutenda. Mbele za Bwana anampenda Bwana, anaanza kujielezea, haijalishi watu wanamuelewa au hawamuelewi, yeye ana express his love na emotion za kwamba hapa limekuja sanduku la agano ambalo ni uwepo wa Bwana. Kwa hiyo mimi lazima nijiachilie mbele za Bwana, maana ninampenda sana.
Kwa hiyo hata anaposema kwamba nakupenda sana, yani mambo ya nje yanaonyesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa love ina external, ina tangible outward expression. Yani unapopenda, yani lazima tuone, lazima vitu vionekane. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yani lazima uonyeshe, yani ukipenda lazima ionekane. Sio nasema napendea moyoni. Ukipendea moyoni na huku nje kuonyeshe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika counseling session tunaposema hata katika maisha ya ndoa kuna nyakati ambazo lazima muwe mnaambiwa mnapendana. Unamwambia mke wangu nakupenda, na yeye anasema mume wangu nakupenda. Yani hivyo lazima viwe vinatokea, kwa sababu upendo lazima uwe na external expression. Lazima kuwe na vitu ambavyo vinadhihirisha ya kwamba mimi nampenda mke wangu. Kwa hiyo sio tu kupendea ndani ya moyo, na nje pia vifanyike, vionekane, hata na watoto waone baba anampenda mama. Yaani kuna vitu vinavyoonyesha, vinavyodhihirisha ya kwamba baba anampenda mama. Sio tu chumbani ndio tunakuwa tunaambia nakupenda mama fulani, huko hivi. Wakati mwingine hata watoto wapo nawaambia Beti ninakupenda, yani ninafundisha pale, yani wajue kuna external expression. Ndicho Daudi anachokifanya mahali pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine amevaa yale mavazi yake ya kifalme, yale matambala tambala pale, alafu linakuja sanduku, amefurahi baba wa watu jamani, anaruka na hili linaruka namna hii. Sijui kama kule alikuwa amevaa bukta au nini. Nina imagine Daudi alikuwa amechizika na Bwana. Yaani alikuwa ana mahaba, sio mapenzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mke wake alichukia sana. Unajua mke wake alivyomuona, alivyokuwa amechizika sana, alimwambia mama akawa amechukia. Kwa hiyo alipokuja kule akamweka kitimoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unachezaje baba mtu mzima mbele ya watoto? Jazba ya kimungu ikawa imeingia. Daudi akafura, akasema kama ni kucheza nilikuwa nacheza mbele za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akamwambia huyu Bwana ninayemchezea ndiye aliyemtoa baba yako kwenye kiti akaniweka mimi. Yaani Daudi amechukia kiasi kwamba hasemi ndiye alimtoa baba mkwe, anasema alimtoa baba yako akaniweka mimi. Amechukia maana Mungu kwake ni kila kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekasirika sana, maana ameguswa Mungu, anajua Mungu ndo kila kitu. Yaani mimi nipo kwa sababu ya Mungu, nimekuwa mfalme kwa sababu ya Mungu. Nilikuwa kule kijijini, hakuna mtu aliyekuwa ananijua. Nilikuwa kule kijijini nimesahaulika, watu hawanijui. Amenitoa Bwana, ameniibua kutoka kijijini, ameniketisha pamoja na wakuu, amenipa nafasi, amenipa heshima. Huyu mimi ninampenda, yani niko tayari kwa lolote, ninampenda sana. Kwa hiyo mtu yeyote akija kati ya mimi na Mungu, mimi siko radhi naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vya nje ambavyo vinaonyesha ya kwamba anampenda. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa moyo ni kuwa na vile vitu ambavyo vinadhihirisha, vinaonyesha ya kwamba wewe unampenda Mungu. Lazima kuwe na vitu vya nje. Mapenzi katika mahusiano huwa yana vitu vinavyoonyesha, kuna kutamkiana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi amequalify katika hilo, anasema Mungu. Kumbuka hapa huyu ni mwanaume, ni mfalme, lakini anamwambia Mungu, Mungu ninakupenda. Sio kupenda tu, ninakupenda sana. Na haishi tu kuongea, anafanya vitu. Inapita hatua 6, anachinja ng'ombe kwa ajili ya kumtukuza. Lakini si hayo tu, Daudi amefanya vitu vingi sana katika maisha yake ambavyo ni expression, ni dhihirisho la nje la kwamba anampenda Mungu. Daudi was successful. Daudi alifanikiwa pia ni kwa sababu moja ya kanuni ambayo alitembea nayo, aliishi ni kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kumpenda kwa neno, alimpenda kwa tendo. Na Daudi akawa very very successful. Katika Biblia ni watu wachache sana ambao Mungu anawataja kwa majina na jinsi ambavyo wanampendeza yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Ibrahimu rafiki yangu. Ukisoma Isaya 41 mstari wa 8 anamtaja Ibrahimu, anasema Ibrahimu rafiki yangu. Kuna mahali anajivunia Ayubu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi naye ni mmoja kati ya watu wachache katika Agano la Kale ambao Mungu amesema specifically kwamba Daudi huyu anayefurahisha moyo wangu. Yaani Daudi aliujua moyo wa Mungu na akawa ana provide kile ambacho moyo wa Mungu ulikuwa unataka. Moyo wa Mungu unapenda sifa, moyo wa Mungu unapenda kutumikiwa. Daudi alijua hiyo kanuni, akaiishi na akaugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo moja kati ya watu wachache katika Agano la Kale ambao Mungu aliwataja specifically na kwa majina kwa habari ya kumpenda na kumfurahia ni pamoja na Daudi. Na mambo ya Daudi yalinyoka, hakwenda na kanuni nyingine yoyote zile. Hizo nyingine aliziishi, lakini hii ya kumpenda Mungu Daudi aliishi. Na ndiyo maana Mungu ilifika mahali akamwambia Daudi, ninaenda kukuinulia mtu ambaye atatawala na ufalme wake utakuwa ni ufalme wa milele. Kutoka kwa Daudi anazaliwa Sulemani. Sulemani ndio huyu ambaye tukiangalia ile series ya uzao wa Sulemani anakuja kupatikana Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme na mfalme wa milele. Lakini Mungu anamwambia Daudi ya kwamba nitakuinulia uzao ambao katika huo ufalme wako utadumu milele na milele. Lakini kanuni ni nini? Daudi alimpenda sana Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitikisia jirani yako, mwambie unataka kutoboa. Mwambie unataka kieleweke. Mwambie mpende sana Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima uwe na vitu vinavyoonyesha kwamba unampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu ninakupenda, lakini fanya vitu ambavyo vinaonyesha unampenda Mungu. Fanya vitu vinavyodhihirisha upendo wako kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una kuhudumia, upendo una kujitoa. Kwenye semina zetu za ndoa huwa tunaongea kuna ndoa huwa na vipindi vinne. Kuna kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kipindi cha kwanza huwa ni kipindi kile ambacho watu wana expression ya mapenzi. Yaani wanakuwa, yani mtu hujiulizi, yani unajua kabisa hawa jamaa wako kwenye season ya kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasifiana, wanaelezeana, wanakwenda pamoja, wanasubiriana, wanapitiana, yani hivyo, yani unajua kabisa. Jamani, sawa sawa. Yani unajua kabisa hii ni season. Yani hadi wakati mwingine wale ampo kwenye season hiyo mnaona kero. Na wenyewe kwenye ile season wanajua nyinyi kuna mahali mmekwama. Nyinyi mnakereka, wenyewe wanaona nyinyi mmekwama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna zile expression, mtu ana chakula kimeandaliwa, anasema baby, siwezi kula mpaka uje. Na kweli atasubiri season ya kwanza, ya pili na ya tatu, hayupo, kinaliwa. Usipokuja silali, season ya tatu analala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba hawapendani, wanapendana. Kwa maana hiyo naomba semina ya ndoa wachungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo season ni ya expression of love. Sasa Daudi aliishi maisha yake yote. Aliishi maisha ya kuexpress first season love to God. Anamtaja, anamuimba, anamsifu, anamwabudu, anamtolea. Ndiyo maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kuonyesha ya kwamba Mungu ni nambari moja, ya kwamba Mungu katika yeye vitu vyote, yani siwezi bila yeye. Soma Zaburi za Daudi, anasema ya kwamba wewe Bwana ni nguvu zangu. Anasema ya kwamba siku moja katika hema yako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine popote. Unajua Mungu anajisikia vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa zina nguvu. Mungu anaambiwa, Mungu, yani mimi siku moja hemani mwako ni bora kuliko siku 1000 mahali kwingine kule ninakotengeneza hela, ninakokubaliwa, yani kule, yani siku moja kwako, yani ni kila kitu, wewe ni utoshelevu wangu, wewe, yani hivyo. Mungu anasikia vizuri.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa moyo ni kuexpress yale mahaba, mapenzi yako kwa Mungu. Kumpenda Mungu ndio kanuni itakayokusaidia hata kuweza kuziishi zile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, ana maana express, onyesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba wewe unampenda Mungu, Mungu ni wa thamani. Lakini kipengele cha pili akasema kumpenda Mungu kwa akili. Kumpenda Mungu kwa akili ni kufanya vitu vya Mungu kwa ubora. Akili ndiyo ambayo inabuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kwamba kuna ubunifu mahali fulani, ina maana akili imefanyaje jamani? Imehusika. Sasa Mungu wetu ni Mungu ambaye pia anapenda ubora. Kwa hiyo kufanya vitu vya Mungu kwa ubora, kwa ubunifu. Mungu wetu ni Mungu wa excellence. Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Kwa hiyo tunapompenda Mungu kwa akili, ina maana hata vitu vya Mungu tufanye katika namna ambayo ina mvuto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kumwabudu mahali hapa ni kumpenda Mungu kwa akili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo pako vizuri. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, tunaona jinsi ambavyo Mungu aliumba kila kitu na kila kitu kilikuwa kizuri, which means Mungu ni Mungu wa excellence, ni Mungu wa ubora. Mwanzo 1:31, Mungu akisha kuumba vitu vyote, Biblia inasema alikuwa ni Mungu ambaye ameona kila kitu ni bora. Biblia ya Kiingereza anasema he saw that everything that he has created was excellent, yani kilikuwa ni bora. Na kwa maana hiyo Mungu anataka vitu vyake vinavyohusiana na yeye, watu wake wavifanye kwa uzuri, wavifanye kwa ubora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa ujenzi wa hema, mahali pa kuabudia, Biblia inatufundisha katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 11, Mungu alimimina roho ya excellence, ya ubunifu kwa mtu mmoja anaitwa viwango. Kumpenda Mungu kwa akili ni kuwekeza ufahamu, ni kuwekeza skills, ni kuwekeza ujuzi, ni kuwekeza maarifa, ni kuwekeza utaalamu katika nyumba ya Bwana. Kumpenda Mungu kwa akili ni kufanya vitu vya Mungu kwa utaalamu, kwa ubora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, na kuwekeza akili yote mahali pale, maana Mungu wetu ni Mungu wa viwango na Mungu wa excellence. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mahali pengi utakwenda unakuta hamna ubora kabisa. Makanisa mengi ya watu wa Mungu unakuta hakuna ubora, unashangaa. Yani wanaona tu kwamba as long as roho anashuka there's no problem. There is a problem. Yani Mungu anataka ashuke, lakini pia na pale anaposhuka pawe excellent. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunakoishi, tunakotoka kuko excellent. Why not in the place where we worship? Kwa nini? Ni kuto kumpenda Mungu kwa akili zetu zote. Kwa hiyo Mungu akatengeneza kitu ambacho huyu Bezaleli awe na uwezo, na akamwambia Musa, nimempa Bezaleli, nimewekeza ndani yake ubora, maarifa, ili msaidiane naye kufanya mahali pa ibada pafanane na mimi Mungu ambaye ni Mungu wa excellence. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa moyo, kumpenda Mungu kwa akili, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna matokeo ambayo yatatufanya tuwe successful katika maisha yetu. Kwa hiyo fifth principle ambayo tunajifunza leo ni ya kumpenda Mungu kwa moyo, kumpenda Mungu kwa akili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, na kumpenda Mungu kwa nguvu. What does it mean? Kumpenda Mungu kwa nguvu ni kuonyesha bidii, kuonyesha bidii katika vitu vya Mungu. Binti yangu amepata division 1 ya point 7, nikawa namwambia ile ile bidii uliyoonyesha katika kuitafuta point 7 ndio hiyo hiyo bidii uwekeze nyumbani mwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kama unaamka usiku kusoma, kwa nini usiamke usiku kuomba? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. If you toil, kama unapata tabu kwa ajili ya vile vitu temporal, unapata tabu, unapata shida, unawekeza nguvu kutembea kwa mguu kilomita za kutosha kwa ajili ya kutafuta tu chakula, kwa nini usiwekeze bidii ile ile inapokuja kwenye ishu za ufalme? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kumpenda Mungu kwa nguvu, unawekeza nguvu. Biblia mahali pengine inasema alaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mungu anataka tumfanye kwa kipaumbele. Kwa hiyo hata hizi nguvu zetu tuwekeze katika ufalme wa Mungu. Kuna faida ambayo nitaenda kukuonyesha mtu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kwa nguvu. Vile vitu vyetu ambavyo tunavifanya kwa bidii, kwa akili, katika wiki yote ile, kuna mahali huwa una invest akili zako, kuna mahali una invest nguvu zako, kuna mahali huwa una invest yani hisia zako. Sasa the same intensity ile unayoipeleka kule, Mungu pia anataka kwenye upande wake, na kuna vitu vitaenda kutokea katika maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Mwambie mwenzako, ongeza viwango vya kumpenda Mungu. Ongeza mahaba kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisimka yanapokuja mambo ya Mungu. Ukifika wakati wa kumwabudu Mungu, yani zama, potea katika uwepo wa Mungu, unampenda. Daudi akachanganyikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu vilivyo vinamfanya Daudi aonekane chizi, ni mambo ya Mungu. Jamani, amina. Akasema kama nikuonekana mjinga, basi kwa Mungu mimi hainisumbui. Kama hamtanielewa kwa Mungu, basi mimi ndio hivyo tena. Yaani kwa Mungu angekuwa anatumia zile lugha, anasema yani kwa Mungu mimi nimefika, yani nimeoza, sielewi chochote. Lugha za sasa, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amechanganyikiwa, amechizika. Yaani habari za Mungu, yani humwambii kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Humwelezi kitu. Na uhitaji kumbembeleza, uhitaji kumfafanulia. Alishapita hizo level za kufafanuliwa kwamba mpende Mungu atakulinda. Alishaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alishaona Mungu anavyoinua. Kwa hiyo wewe ukianza kumlecture, love God protect you, God will invest in the kingdom of God. Alishapita hizo love, ameshamuona Mungu anamuinua kutoka bushi kijijini kule, anampa ikulu. Kwa hiyo yeye humwelezi jinsi Mungu anavyotenda, jinsi Mungu anavyofanya njia mahali pasipo na njia. Daudi anajua Mungu anavyoinua, Mungu anavyotetea, Mungu anavyolinda, Mungu anavyotengeneza njia. Anafahamu, maana aliona jinsi ambavyo Mungu alimtengenezea mlango Daudi akapita, na sasa ni mfalme. Kwa hiyo huna namna ambayo unaweza ukamshawishi, ameyaishi, ameyaona Mungu akimwinua. Kwa hiyo inapokuja swala la kumpa Mungu heshima, Daudi hajiulizi mara mbili, analala chini, anagaragara. Hata kama kuna watu ambao wanamheshimu, yeye hajui, anajua aliyenifikisha hapa ni Mungu, kwa huyo nitaonekana sifai, maana katika yeye ninaishi, yeye ameniinua, yeye amenipandisha, yeye ameniweka mahali hapa. Huyo nitampenda na nitaonyesha, nitazungumza na nitatenda. Atatenda na atasema kwamba anampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ashapika hizo level, yeye anampenda Mungu. Jamani, tumpende Mungu. Mwambie mwenzako mpende Mungu. Mwambie mpende Mungu. Inalipa. Ndio ufunguo wa mafanikio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimalizie, nina dakika chache, nimalizie kutuangalie baadhi ya watu ambao tabia za watu wanaompenda Mungu. Tabia za watu wanaompenda Mungu sana. Kumpenda Mungu tunatofautiana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kumpenda Mungu tunatofautiana. Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu ndio hivyo hivyo, lakini kuna watu wanampenda sana. Hilo nalo ni somo linajitegemea. Levels of loving God.
Kuna wale wa kawaida, kuna wa hivyo hivyo, alafu kuna wale wanaompenda sana. Mwambie mwenzako wewe uko wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na how do we know? Kuna inaonyesha kuna tangible way ambayo ukiona kabisa unajua huyu jamaa anampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati naenda chuo cha Biblia nilisoma degree yangu ya kwanza Afrika Kusini, Cape Town, na niliacha nimemchumbia yule mdada ambaye niko naye sasa hivi. Na kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya kweli, nilikuwa na express kwamba kwa kweli ninampenda huyo dada. Chuo nilichokuwa nimesoma tulikuwa kila mtu analala na chumba chake. Sasa mimi nilipofika kule, ili pia kujilinda, maana South Africa kule maeneo ambayo nilikuwa kuwepo kulikuwa na wadada wazuri hatari, wazuri, warembo. Nikaona na mtu kule nampenda, nishafanya commitment. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nabeba picha za album, nikatoa zile picha zote nikazibandika ukutani. Yaani kila mtu akija akasema aisee, kweli huyu mtoto amekuchanganya huyu. Sasa siku moja alikuja askofu mkuu marehemu kule chuoni nilikokuwa nasoma, akaja na mzee Swai, akaja na katibu mkuu wa kipindi hicho na mkurugenzi wa elimu. Sasa wakawa wamekuja kunisalimia, maana wakamwambia jamani, hapa katika chuo hiki yupo kijana wenu kutoka Tanzania. Wakaja twende tukaona walipokaa. Sasa najitahidi wasiingie, maana nishaweka mapicha ya mdada kule, alafu mchungaji unatakiwa kuwa ndio umechanganyikiwa na huyo mdada. Nikajitahidi wasiingie, askofu mkuu kama ameingia. Akasema, Chalo, unamwabudu huyu dada? Nikasema hapana baba, nina express externally. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba ninafanyaje? Ninampenda. Yani ni itikio la nje, yani kuna kitu cha nje kinaonyesha kwamba huyu dada nampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema iko hivyo, ninaonyesha tu baba, sio kwamba ninaabudu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vinavyoonyesha kwamba nafanyaje jamani? Nampenda. Niliwahi kutuma chocolate toka Cape Town, box la chocolate. Anasoma Mafinga chuoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. We imagine box la chocolate linasafirishwa toka Cape Town, DHL, umelipia hela, yani hela za kutosha, inafika Mbeya, inasafishwa siku hicho sio basi nenda linatua pale. Yani ananiambia chocolate ilikuwa ikifika chuo kizima wanasema chocolate toka Afrika Kusini imewasili Rungemba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu vimenisaidia kwa sababu nilionyesha kwa nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi leo huwa nikichemsha kidogo anasema lakini ulikuwa unatuma chocolate kutoka Afrika Kusini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu cha nje kinachoonyesha upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kitu hicho ambacho nataka tujifunze kwamba hawa watu ambao walikuwa wanampenda Mungu sana, they had something outward, tangible expression, kitu kile cha nje ambacho hata watu wengine wakisema wanasema huyu bwana anampenda Mungu. Yaani kuna kitu ambacho mtu akiona anasema huyu anampenda Mungu. Yule baba alipokuja kule chumbani kwangu akasema, Chalo, unampenda huyu. Maana kuna kitu kinaonyesha. Marafiki zangu wakawa wanajua, wakawa wamemfahamu jina, hata yani hayupo, lakini kuna vitu ninafanya vinavyoonyesha ya kwamba ninampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapompenda Mungu kuna vitu ambavyo viko nje ambavyo vinadhihirisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, upendo wetu kwa Mungu. Sasa jambo la kwanza, hawa watu wanaompenda Mungu sana, Mungu anakuwa ni kipaumbele, top priority katika maisha yao. Hawacompromise linapokuja swala la kezwa. Yaani ni watu wameshapita ile level ya kupetiwa petiwa kwamba isee, omba atakutokea, mwamini Bwana, Ndolee Bwana, kuna faida. Yaani huko walishapita. They understand. They love God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile level ya kupetiwa petiwa, ya kushikwa shikwa, ya kuambiwa twende nyumbani mwa Bwana hata kutokea, mbona huko hawapo. Hizo level walishapita, wako katika ile level nyingine. Bwana ndiye kipaumbele changu, ninaishi kwa sababu yeye ameruhusu niishi. Kuna vitu vinatokea katika maisha yangu kwa sababu huyu baba ananishika. Kwa hiyo hawana negotiation kwenye issue za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kipaumbele. Nikupe mifano mitatu kabla sijaingia kwenye pointi nyingine. Tunamkuta mtu anaitwa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu anampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakucompromise inapokuja issue ya Mungu. Mungu anampa mtoto katika dakika za mwishoni, dakika za jioni wanasema, anampa mtoto ambaye amepatikana Ibrahimu akiwa na miaka 100 na mke wake akiwa na miaka 90. Alafu hapo hapo Mungu anamtaka mwanaye, anasema nipatie huyo mtoto niliyekupatia ukamtoe awe sadaka. Yaani yeye ile issue anampenda Mungu, anamjua Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni kipaumbele, anajua Mungu ndiye alinipa huyu mtoto na Mungu ndiye anayemtaka huyu, ngoja tu nimpatie, maana ni ya kwake. Yaani hana vitu vingine, anajua Mungu ndiye ambaye ananifanya niishi, amenipa, huyu ni wa kwake na mimi ni wa kwake, na hapa ninapoishi ni pake, na uzima ni wa kwake, na anataka. Kwa hiyo mimi ninaachilia. Mungu ni kipaumbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ilipokuja issue akaona kabisa nikimwambia Sara kuna ugomvi, walimtoroka. Akamtoroka mama yule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia tu Isaka, tunaenda kutoa sadaka, tunaenda, wakawa wameenda. Mama, tunaenda kutoa sadaka. Lakini hajamwambia kwamba ni mtoto wake anaenda kwa sadaka, sababu angemwambia pangekuwa hapatoshi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pasingetosha. Na anamjua. Kwa akasema ngoja tu Mungu, sitaki kuhitilafiana na Mungu. Nitilafiane na mama Isaka hapa, lakini nikae vizuri na Mungu, vitu viende. Huku tutakuja kutengeneza baadaye, lakini nisimtibue huyu mzee, maana tupatie katoto haka. Kwa hiyo huyu nitamrudia, ngoja tu kwanza twende na hii habari. Hataki kuvurugana na Mungu, maana anampenda sana. Wanaenda Kaisaka na kenyewe kanashangaa. Siku zote watu tunaenda na ndama pale, leo mbona hayupo? Kana mdodosa baba, baba naye anapiga piga chenga. Bwana mwenyewe atafanya huko mbele ya safari, wewe tuendelee kule na safari. Fika kule, Isaka anachukuliwa, anaweka kwenye pale mahali pa kutolea sadaka. Tunafahamu nini kilichokuwa kimeendelea, lakini issue kubwa kwa Ibrahimu ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anampenda Mungu. Mungu ni kipaumbele kwake, kwa hiyo hataki kutibuana naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliompenda Mungu kwa kiwango kikubwa sana, Mungu ni kipaumbele. Angalia habari ya mtu anayeitwa Daudi. Nimeshakwambia habari zake. Ukisoma sura ya 7 ya kitabu cha Samueli wa pili, Daudi anafika mahali ambapo yeye analalamika, anasema hivi, tazama ninaishi nyumba nzuri, nyumba ambayo inapendeza, lakini sanduku la Bwana linakaa mahali pasipofaa. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi kuendelea pale. Inamsumbua, yani mambo ya Mungu yanamsumbua, mambo ya Mungu yanampa shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vitu vya Mungu visipokaa sawa, mtu anayempenda Mungu naye pia vinamtibua, vinamvuruga, vinamdisturb. Akiona mambo hayaendi ya Mungu anasumbuliwa, moyo wake hauna amani, moyo wake hauna furaha. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anampenda Mungu sana, Mungu ni kipaumbele chake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Inamsumbua, inampa shida, yani anakosa raha, anakosa amani. Daudi amekosa raha, amekosa amani, anasema sina amani, sanduku la Bwana liko mahali pasipoeleweka. Mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba inayoeleweka, nyumba inayopendeza, nyumba ya kisasa, lakini sanduku la Bwana liko mahali pasipofaa. Ninataka nimjengee Bwana nyumba ambayo lile sanduku litakaa, maana ninajua likiwa mahali salama na maisha yangu yako salama. Huyu mtu anampenda Mungu, Mungu ni kipaumbele chake na anafanya bidii. Ndio ile story, wakati sanduku linakuja, Ikipiga hatua 6 anachinjwa ng'ombe, sadaka ya shukurani. Mahali penye upendo, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pana huduma, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali penye upendo kuna kitu cha nje ambacho kinaonekana. Lakini jambo la pili, tabia za pili za mtu huyu ambaye anampenda sana Mungu, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa katika muktadha wa kumtumikia Mungu, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anampenda Mungu sana katika zile ngazi za juu ni mtu anayewekeza katika kazi ya Mungu. Anawekeza kwenye kazi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, mtu anayempenda Mungu, naomba nisaidie kusema hili neno. Mtu anayempenda Mungu anawekeza kwenye ufalme wa Mungu. Jamani, asifiwe sana. Yaani anawekeza, anajua faida, anajua nikiwekeza kwenye ufalme wa Mungu nina express my love for God, ninaonyesha jinsi ambavyo ninampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari wa 8 hadi wa 12, yupo yule mama yule tajiri ambaye alimuona mtumishi wa Bwana akiwa anapita mahali pale. Hebu naomba tusome ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Nataka uone jinsi huyu mtu anavyowekeza pale. Ninamalizia. Anasema mstari ule wa 4, ikawa miaka 7 ilipoisha, no, sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 8, anasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu. Elisha ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo anarepresent ufalme wa Mungu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Yaani mwanamke mwenye cheo, akishakuwa na cheo ina maana pia ana fedha, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kitu na kinara cha taa, na itakuwa ajapo ataingia humo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama ambaye naye ameshafika katika ngazi fulani ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo ameona anakuja mtumishi wa Mungu pale. Huyu anaona kabisa huyu baba ni mtumishi wa Mungu. Huyu akipita hapa anaenda kufanya kazi ya Bwana. Akasema kuna kitu kinahitajika hapa. Yeye ameona tayari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ana cheo na fedha zipo, lakini anatumia taratibu. Anamwambia mume wake, baba, ninaona huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, hebu tufanye kitu, hebu tujenge nyumba, hebu tuweke na kitanda, na ajapo hapa huyu mtumishi wa Mungu atakuwa anakaa hapa, na anapokuwa amekaa vizuri, ina maana kazi ya Mungu inastawi. Kwa hiyo alichokuwa naona ni kuinvest kwenye ufalme wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza alikuwa anamshurutisha aje yale. Najua sio shughuli ndogo, yaani mtu huko huko unamshurutisha aje yale, unamshurutisha aje kutia hasara. Lakini anampenda Mungu, anajua hapa ni kwa Mungu, namwekeza kwa Mungu, anamshurutisha. Lakini bado ikaendelea kumkera, anaambia baba, tumtengenezee kiwanda pale, kitanda pale, nyumba pale. Kwa hiyo gharama inaingia, wanaleta simenti, wanaleta nondo, wanaleta mabati, kanyumba kanasimama, hela zimewatoka, lakini wanajua wamewekeza kwa mfalme wa wafalme, maana wanampenda. Kwa hiyo wanajua ni watu wanaompenda Mungu, so they invest, yani wanawekeza katika ufalme wa Mungu. Watu wanaompenda Mungu wanatoa, wanawekeza kwenye ufalme wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo ni tangible expression of love. Yaani ukipenda utatoa. Mwambie mwenzako ukipenda utatoa. Ndio maana kwenye uchumba ndio wakati ambapo watu wanatoa hadi wanatoa, sio robo tu na pochi. Maana lazima uonyeshe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. If you love God, you will give, especially for the kingdom. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama naye yuko katika hiyo level. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapata mstari mwingine tena kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 14 hadi wa 19 kwamba mahali ambapo kuna kumpenda Mungu sana kuna kutegemeza, jamani, kazi ya Mungu. Kuna kutegemeza kazi ya Mungu. Kuna kutegemeza kazi ya Mungu. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 14 hadi wa 19 tunamkuta Paulo, ninamalizia. Tunamkuta Paulo akiwa anafanya kazi ya Mungu. Lakini hawa watu wa kanisa hili walikuwa ni watu ambao wanategemeza huduma na ule utumishi wa yule bwana Paulo. Kwa nini? Wanampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inaenda na hela. Mwambie mwenzako kazi ya Mungu inaenda na hela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Inaenda na kutoa. Yaani kazi ya Mungu tunaibeba sisi, tunategemeza. Sasa nani atategemeza? Ni yule anayempenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mchungaji na mwalimu wa vyuo vya Biblia kwa miaka 20. Nimeona vingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninampenda Mungu. Mahali pale tulipo sisi tunajenga kanisa. Tuko hatuabudi mahali pazuri kama mnapoabudia nyinyi. Tunaabudia mahali ambapo sio pazuri sana, ni kwa sababu pia kuna mahali ambapo tunajenga kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile kanisa, yani tunaomba, lakini huwa inafika mahali ambapo mkimaliza kuomba zinahitajika pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yani pray as much as you can, at the end of the day, then Mungu, how do you love God? You must invest into his work. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada kama hii ili iweze kutokea lazima hela zimeteketea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tuabudu lazima kuna hela imechomoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Ni kweli sio kweli? Sasa lazima mtu anayempenda Mungu awekeze pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ninampenda Mungu sana, ninataka nionyeshe upendo wangu kwa kuwekeza pale. Kwa hiyo mimi nimewekeza millions of money, sina hela, sijajenga, lakini nampenda Mungu. Naanza na Mungu kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu napoanza kumdai namwambia Mungu, nina evidence, tangible evidence, nimewekeza pale, nimefanya na hiki, ninaomba kwanza unilinde, maana nimekupenda, nimekaza kukupenda, ninaomba ufanye kitu. Yaani nina lugha ambazo zinamshawishi Mungu, nimefanya. Kwa hiyo nina kitu, maana ninampenda na nimeonyesha kwamba ninampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa Wafilipi waliwekeza kwenye ufalme wa Mungu na Paulo kazi ya Mungu ikawa inaenda. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu sio tu waliomba, lakini waliomba alafu wakawekeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpenda Mungu kunaenda na kuonyesha. How do you show that you love God? Mwambie mwenzako, unaonyeshaje kwamba unampenda Mungu? Hasa katika kumtolea. Hapo huwa ni pagumu hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni nyumbani mbombo ngafu, yani kazi nzito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaompenda Mungu hapa walijitoa wao, alafu akatoa na vitu vyao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kuonyesha unampenda Mungu hata kwa jinsi ambavyo sio tu kujitoa, lakini pia pamoja na kumtolea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanaompenda Mungu wanasimama na mtu ambaye Mungu amemuinua. Mimi niko mahali pale ninapofanya kazi, tunapomtumikia Bwana, Mungu ameniweka pale, amenipa maono mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale maono hayawezi kutekelezeka kama sitakuwa na watu wanaompenda Mungu. Ndio maana moja ya vitu ambavyo nafundisha wampende Mungu ili waweze kuona kitu cha Mungu ambacho Mungu ameweka, alafu wasimame na mimi. Kwa sababu wasiposimama na mimi, ina maana ile kazi ya Mungu haiendi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ile kanisa ni pale ambapo Wale watu ambao wako pale, wao watakuwa wamehusika kuifanya kazi ya Mungu isimame. Kwa hiyo ninawaambia jamani, mpendeni Mungu. Na sio kumpenda Mungu kwa neno. Yohana anasema watoto wadogo msipende kwa neno, pendeni na kwa tendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda Mungu kwa tendo, tutakuona katika ibada, tutakuona jinsi unavyojiachilia kwa Bwana, lakini tutakuona jinsi ambavyo unaachilia fedha zako, mali zako, muda wako, nguvu zako, elimu yako, vitu vyako nyumbani mwa Bwana. Kwa Mungu unawekeza, maana unamjua. Viwango vyako vya kumjua Mungu na kumpenda Mungu vimefika mahali ambapo ni juu sana. Nani wewe unampenda Mungu hadi inaonyesha kwamba you love God. Wapendwa, tumpende Mungu. Mwambie mwenzako tumpende Mungu. How do you do that? Kuna maonyesho. Ayubu, Ibrahimu, Daudi, yule mama Mshunami wa Filipi, wanawekeza kwenye ufalme na kazi ya Mungu inaenda. Kazi ya Mungu mimi pale nilipo inaenda kwa sababu Mungu amenipa maono. Sasa yale maono yanahitaji watu wategemeze. Wanaotegemeza yale maono ni watu wanaompenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa wale ambao mimi ninawahudumia. As I conclude, local church kama hii ndiyo mahali ambapo unatakiwa udhihirishe upendo wako kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema a local church is a place, is a context where you can freely manifest your love for God. Kama kuna watu wanataka kujua unampenda Mungu, ni watu wa local church ulipo, mchungaji wa local church ulipo, ndio aone kwamba kweli unampenda Mungu, na sio mtu mwingine mahali kwingine kule aseme unampenda Mungu. Yaani love yako kwa Mungu ianzie pale unapoabudu, ianzie pale unapokula, ianzie pale unapoombewa, ianzie pale ulipo, ndipo ambapo una manifest your love for God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako kwa Mungu uanzie hapa. Stand with the vision bearers. Simama na wabeba maono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Mungu kwa kuwapenda hawa watu, kwa kuwaombea hawa watu, kwa kusapoti hawa watu, kwa kushiriki vile vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtolea Mungu ni ishara kubwa ya upendo. Kazi ya Mungu haiendi bila fedha. Tunapoomba, at the end of the day we need money. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hela zinatoka kwa watu wanaompenda Mungu. Pia sio wanampenda Mungu tu, wanampenda Mungu sana. Kama umpende Mungu sana, I say, yani unapotoa hela utafikiri umetoa roho. Utafikiri wamechomoa roho. Lakini ukimpenda Mungu sana, yani haisumbui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that God will help us to love him more and more. Yani ndio maana title ya sermon yangu ilikuwa nasema kuongeza viwango vya kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumpende Mungu na upendo wetu kwa Mungu upo katika hapa tulipo, kwa kuwekeza katika ufalme, kwa kufanya vitu pale ambapo tupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuongeza viwango vyako vya kumpenda Mungu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya kumheshimu Mungu, kwa njia ya mapato yako, kwa njia ya fedha unayokuwa nayo, ili kazi ya Mungu iweze kwenda. Unahitaji mtu wa Mungu ambaye amefika level ya kumpenda Mungu sana. Tunasema love is practical. Yaani upendo ni practical, sio theoretical. Kwa Mungu, kumpenda Mungu kunahitaji matendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, naomba mshike mkono jirani yako, mwambie mpende Mungu. Msema tena, mpende Mungu hata kwenye maokoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu katika fedha, mpe Mungu, mtolee Bwana ili kazi ya Mungu iende.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kesho tunajenga mahali fulani, lakini tunahitaji kuongeza mistari kama miwili ya tofali ili tuweze kuweka pale. Nimewaambia Wakristo pale, nikasema jamani, ninaomba kama mnaendelea kumpenda Mungu, fanyeni kitu kwa ajili ya Bwana. Wekeni alama kwenye ufalme. Mimi nilishaweka alama, nimewekeza millions za kutosha. Sina hela, mimi sina kipato kile kikubwa. Wanafahamu hawa watumishi wa Mungu, tunawafundisha pale, hela ya kawaida sana, lakini ninampenda Mungu. Nimepambana zikapatikana pesa millions of money, ninawekeza pale kwenye ufalme wa Mungu. Nini? Nampenda Mungu sana. Hata yeye anajua nampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Watu wanajua nampenda, na Mungu anajua nampenda, na shetani anajua jamaa anampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho ninaomba, ninaongea practical thing, kitu ambacho ninakiishi. Mpende Mungu kwa kudhihirisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa nje, kama ambavyo tuliangalia Daudi alimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu zake, kwa bidii. Mungu anataka tumpende Mungu katika local church context. Asikwambie mtu mwingine unampenda Mungu wakati mchungaji wako hajui kama unampenda Mungu kwa njia ya giving. Unaweza kuona sifiwa na mtu mwingine, mtoaji, wapi unatoaga? Hapa unapokula na kunywa ndio biblical. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Mungu hapa. Dhihirisha upendo wako hapa. Garagara hapa. Tena mna makapeti. Mimi wana garagara hata kule kwenye nani kule kwetu hapa, bora ndo ningekuwa nashinda humu ndani. Tulipo tumeweka kimkeka, lakini wao ikifika wakati naona uwepo wa Mungu, I know I cannot just be there. Ninafika chini, ninashuka. Ukija kuamka baadaye kuna mavumbi, but I don't care. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina shule kubwa, lakini I don't care when it comes to God. Yani sijali, imeshafika mahali nimeambukizwa na hii tabia ya Daudi ya kwamba linapokuja swala la Mungu ninapotelea uweponi mwake, sijali nani anaona, nani atasema nini, mimi sielewi, niko mbele za Bwana, ninajiachilia kwa Bwana maana ninampenda. Mpende Mungu sana. Ukimpenda Mungu, nimeendelea kusema as I conclude, ndio maana nilisema muda hautoshi. Sasa hapa tungekuwa tunatafsiri hapa ingekuwa ni shughuli. Sasa ukimpenda Mungu sana, namalizia na wakati unaomba usimame, naomba usimame, nataka niombe na wewe. Ukimpenda Mungu sana, ukimpenda Mungu sana, zipo faida, zipo faida kumpenda Mungu sana. Naomba usimame, nataka niombe ninapomalizia hiki kipindi. Unapompenda Mungu sana, Biblia inasema katika Zaburi ya 91 na mstari wa 14 hadi wa 16, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda. Mstari wa 14, Zaburi ya 91, nataka niombe na wewe. Mungu akusaidie tuweze kumpenda Mungu kama inavyotakiwa kwa viwango vikubwa sana. Mstari wa 14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amejua jina langu. Mstari wa 14, naomba useme pamoja na mimi, sema kwa kuwa amekaza kunipenda. Turudie tena, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, yani umekaza kumpenda, umeonyesha unampenda Mungu katika maeneo mengi, kwa kuwa umekaza kumpenda zote za maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo vitu haviendi, akisema atakuokoa, ina maana ni kuweka salama eneo lolote la maisha yako.
Iwe ni katika biashara, iwe ni katika familia, iwe ni katika mahitaji yako, katika maono na mipango, katika masomo na vitu vile vingine. Ukimpenda Mungu, ina maana yeye atakuokoa, atatengeneza mazingira ambayo wewe utakuwa salama katika eneo lolote lile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapompenda Mungu ni kwa faida yetu sisi wenyewe, ni kwa faida yetu, ni kwa faida ya kizazi kijacho. Ibrahim akiwa amekufa, Mungu anasema na Isaka, anasema ninaenda kukubariki, ninaenda kukufanyia njia, kwa sababu baba yako alitembea na mimi, alinipenda, alitembea katika njia zangu, alifuata maagizo yangu, alinipenda. Kwa sababu hiyo kuna vitu vinaenda kutokea katika maisha yako Isaka, kwa sababu baba yako alinipenda. Kwa hiyo kuna faida katika kizazi chako, lakini kuna faida kizazi kinachofuata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Mungu, mwambie mwenzako mpende Mungu. Hebu naomba mshike mkono jirani yako, nataka niombe kwa habari ya kuongeza viwango vya kumpenda Mungu. Ninataka uombe kwamba Mungu nisaidie kukupenda. Hii ni kanuni ya mafanikio. Lakini ukishamaliza kuomba kwamba Mungu akusaidie kumpenda, muombe na wewe uliyemshika kwamba ninaomba huyu ndugu, huyu mama, huyu dada, Bwana azidi kukupenda, azidi kukupenda. Maana tukikupenda ndio uzima wetu, tukikupenda ndio faida yetu, tukikupenda ndio uhai wetu, tukikupenda ndivyo utakavyotuponya, tukikupenda ndivyo utakavyotufanikisha, tukikupenda, yani kumpenda Mungu ndiyo mafanikio yenyewe. Atafungua milango iliyokwisha kufungwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa fahamu mkubwa sana, utawaza vitu vikubwa kwa sababu unampenda Mungu. Atakuonyesha njia ambazo ulikuwa huwezi kuziona kwa sababu unampenda. Kwa hiyo mtaji wa mafanikio ni pamoja na kumpenda Mungu. Ataongeza biashara zako, atafanya uwe na kibali. Kibali kinapatikana kwa watu wanaompenda Mungu. Ulinzi unapatikana kwa watu wanaompenda Mungu. Milango inafunguka kwa watu wanaompenda Mungu. Ukimpenda Mungu kuna success za kila namna katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukiomba, jibu lake mpende Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpende Mungu. Ninataka niombe. Taenda kuomba. Kwanza mwambie Mungu, nisamehe mahali pale ambapo sijakupenda kama nilivyotakiwa nikupende, alafu nisaidie nikupende sana. Alafu kishamaliza hilo, unaenda kuomba kwa ajili uliyemshika mkono. Mungu, ninaomba msaidie ndugu yangu, rafiki yangu aweze kukupenda. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tumejifunza kwa habari ya kukupenda wewe. Mungu, tunaomba tusaidie kukupenda. Tunaomba uturehemu, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali pale ambapo Bwana hatujakupenda kama inavyotakiwa, ninaomba rehema zako, ninaomba ututakase, ninaomba utuoshe. Jehova wa uzima, ninaomba takasa watu wako, nitakase na mimi, msafishe mama huyu na dada huyu na kijana huyu na binti huyu na familia hii. Bwana, tukafanye wewe kuwa kipaumbele chetu. Bwana, tukaone ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umeshikilia uzima wetu, maana wewe ni Mungu ambaye ukiamua Bwana Baba tunaenda mbele, lakini Mungu usipoamua hakuna kitakachoendelea. Bwana, tusaidie kukupenda. Help us to love you God. Bwana, wasaidie watu.